Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa.
Bwana, huenda kuna filamu kali ambazo umewahi kuzitazama na zimewahi ku breaks records kwenye swala zima la mauzo. So mimi leo nakuletea filamu kali tano ambazo zimewahi kuuzwa zaidi duniani na mpaka leo zinafanya vizuri kwenye kiwanda cha movie na utaenjoy kuziangalia hizo filamu, sio? So filamu ya kwanza ni Avatar. Filamu hii imezinduliwa mwaka 2009 chini ya mwandaaji na mwongozaji namba 1 duniani anayefahamika kama James Cameron, na bajeti yake ni dola 237. Inashika namba 1 kwa mauzo duniani ikiwa imeingiza kiasi cha dola bilioni 2.787 duniani kote, na baada ya kufanya mauzo makubwa kuliko movie zote duniani, kampuni ya 20th Century Studio iliingia mkataba na Cameron ya kuandaa Avatar namba 2 iliyotoka Disemba 17 mwaka wa 2021 na Avatar namba 3 iliyotoka Disemba 2022 na mwaka 2023, na Avatar namba 4 ikitarajiwa kutoka Disemba 19, 2025 na Avatar namba 5 Disemba 17, 2027. So kwa ambao wamewahi kuitazama Avatar wanafahamu unyama wake mwandani, kuna namna Cameron alifanya poa sana mle ndani, au sio? So filamu hii ilikuja kuishusha na kuvunja records ya filamu ya Titanic iliyoandaliwa na yeye mwenyewe James Cameron. Ndio maana nakwambia huyu ni mwandaji bora duniani na mwongozaji mwenye uwezo mkubwa na uandaji wa filamu duniani, na kudhihirisha kwa ubora wake na kumfanya kuwa mwandaji na mwongozaji namba 1 duniani. So hiyo ni Avatar ambayo tumeanza kuitazama hapo. Namba 2 ni Avengers Endgame, namba 2, au sio? Hii ni filamu ya pili kwa mauzo makubwa duniani baada ya ile ya Avatar. Bajeti yake ni millions 356 na ikifanikiwa kuingiza billions 2.781. Filamu hii imezinduliwa mwaka 2009. Waongozaji wa filamu hii ni Antonio Russo na John Russo. Namba 3 ni Avatar Way of Water iliyoandaliwa na kuongozwa na James Cameron kwa budget ya kufikia mauzo ya dola bilioni 3 na kuzinduliwa Disemba 17 mwaka 2021 na kudhihirisha ubora wa James Cameron katika uandaaji wa filamu. Guess what? Namba 4 ni Titanic. Ni filamu ambayo pia imeandaliwa na kuongozwa na James Cameron kwa bajeti ya dola milioni 200 na kuzinduliwa mwaka 1997 na ikifanikiwa kuingiza dola bilioni 2.187 na kufanya kwa filamu ya 4 kwa mauzo makubwa duniani. Na hapo unaweza kuona ni jinsi gani James Cameron ni baba wa filamu, kwani ukitoa Avenger zilizobaki zote kaandaa na kuongoza yeye. Namba 5, Star Wars The Force Awakens ya mwaka 2015 iliongozwa na Jeffrey Jacob Abbas. Bajeti yake imegharimu dola milioni 258 na kuingiza mauzo ya dola bilioni 2 duniani kote na kumfanya kuwa filamu ya 5 kwa mauzo duniani kote. Ni filamu ipi ambayo unaifahamu iliyowahi kufanya vizuri kwenye mauzo? Let me know on comment section, uweze kuniandikia hapo. Na hizi ni filamu 5 kali ambazo zimewahi kufanya vizuri zaidi kwenye mauzo kwenye soko la filamu. Mimi naitwa Bodo Panther. Info One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.